Kwa mganga.
Mganga unacheza na mimi, si ndio?
Daktari, siwezi cheza na wewe.
Unacheza na mimi.
Siwezi cheza na wewe. Mimi nimekueleza ukweli ile hata saa hii alikuwa kwa nini saa hii amekuja kwangu tena?
Kwa nini unanidanganya?
Kwa nini?
Mimi ndo nilimtuma hapa.
Eh.
Si alifika hapa usiku?
Kuhusu Zawadi.
Eh.
Siku yenye alifika hapa, si alifika hapa usiku? Ulijiuliza kwa nini hiyo masaa amekuja na amekuja na towel?
Usiku unajua hii ni vitu ya ushetani. Hii inakuanga vitu ya ushetani. Lazima hii vitu ya ushetani tutumie kwa lugha ya usiku. Unaona?
Unajua utaongea ukweli. Ongea ukweli. Ongea ukweli.
Ongea.
Ongea ukweli.
Lakini wacha tufanye hivi.
Kwa 2 years.
Ni miezi tatu. Ni miezi tatu. Ni miezi tatu.
Ilikuwa miezi 3 tangu juane na Zawadi.
Eh. Eh.
Huyu daktari bado haja. Huyu daktari huyu mganga wako
Huyu mganga kuna kitu anatuficha daktari, wacha nikwambie ukweli.
Ongea.
bado ni kama akili imechanganyikiwa.
Huyu hataki kutuambia ukweli chenye walikuwa wanafanya na huyu Zawadi.
Kwambie ukweli. Eh?
Wewe utaongea ukweli.
Unampatia madawa apelekee kijana wangu?
Unajua
Hataki kutuambia ukweli.
Hapana wewe.
kabla nimfanye aongee ukweli.
Eh.
Nataka aongee ukweli.
Miaka 2 inaweza kuwa miezi 3.
Eh?
Na venye huyu mwanamke amekula pesa mingi.
Ulijuana na Zawadi lini? Zawadi ulijuana na yeye lini?
Zawadi liliana karibu tuseme wiki mbili tu.
Tunaona amechanganyikiwa.
Vibaya sana.
Wewe huyu mganga.
Huyu mganga wako huyu.
Haya.
Ni ukweli.
Kwa lugha zenu za kwa lugha zenu za
Dawa ya daktari ndio inafanya kazi.
Dawa ya daktari inafanya kazi.
Kwa lugha zenu za kichawi, wiki 2 na miezi 2 zinamaanisha aje?
Unasikia?
Zinamaanisha nini?
Unasikia venye amechanganyikiwa.
Kwa sababu ziko na lugha mbili tofauti na ziko na maana tofauti.
Hadi anacheka.
Eh, siwezi cheka. Siwezi cheka.
Unafanya nini?
Siwezi cheka.
Ni kucheza anatuchezea. Wacheni niwaambie, lakini daktari kuna venye amemfanyia huyu mganga.
Siwezi cheka.
Tukitoka pale hivi daktari kuna chenye amefanyia huyu mganga na yeye.
Si walikuwa wanaongea na Zawadi?
Si unaona hata huyu mganga amechanganyikiwa. So daktari hata yeye amefanya kazi.
Eh.
Akitoka kwa nyumba amemfanyia kazi.
Mm.
Kwa hivyo nataka aseme wiki 2 kwa ulimwengu wa uganga na uchawi, wiki 2 zinamaanishanga nini? Kwa sababu kalenda za wachawi na kalenda watu wengine wanatumia ni kalenda mbili tofauti. Nataka aseme wiki 2 kwa kalenda hii sasa yenye wanadamu wa kawaida wanatumia, wiki 2 zinamaanisha nini?
Mwaka ngapi?
Sasa haya alikuwa anakuja kwangu. Sasa hii tuseme kama imemaliza tuseme kama mwezi moja tu. Mwezi moja kabla kuja kwangu. Akanieleza, akaniambia mzee wake ako na pesa na anataka hiyo pesa akuwe na anachukua kidogo kidogo. Sasa nikamwambia hii mtu nakupea we jua mahali unaenda kuweka. Sasa hii ndio sasa anakuja tena akaniambia aliweka vibaya, sasa akapatwa na daktari wewe. Alikuwa anaweka sasa.
Na alikwambia unipee kila kondoo.
Eh, alinieleza. Alinieleza kila kitu.
So wewe ukamfanyia nini?
Yaani mganga unafanya mtoto wa mtu aekwe akili yake ya kondoo kweli?
Ngoja.
Hata wewe umenishangaza wewe.
Kama ilikuwa mtoto wako.
Ha?
Kwa nini mlichukua akili za Yasin na kuweka kwa kondoo?
Sasa tufanye hivi kwa sababu mmekuja kwangu na yeye alikuwa anamwambia, sasa nyinyi ndio mtaamua vile tutafanya sasa.
Umesikia? Analenga hiyo story.
Analenga, wewe wacha kulenga.
Umesikia daktari? Hataki hiyo story.
Juu anaepa kwa sababu huyu dem alikuwa anampelekea pesa.
Eh. Unajua sasa amekula kula pesa mingi sana huyu daktari, huyu mganga.
Unalenga juu ya pesa.
Zawadi, si nilikwambia mimi nataka pesa yangu.
Na unajua
Pia wewe utaleta pesa yangu.
Hebu tuelezee wewe.
Mi wacheni tu niwaambie ukweli, mi nilimjua 2024 rafiki yangu ndio alinionyesha.
Unaona venye anamfanyia asiongee.
Unaona venye anafanyia
2024
Daktari, hebu mshike.
achanganyikiwe.
2024 ndio nilimjua.
Haizi afanye kitu, acha tu afanye mambo yake.
Hiyo ni last year but one ndio nilikuja kumjua.
Huyo chake kiko motoni. Chake kiko motoni.
Mi nawaambia tu ukweli tu. Nilimjua 2024.
Kwa hivyo ulijuana na yeye 2024?
Rafiki yangu ndo alinileta hapa. Mi sikuwa namjua.
Aha.
Hebu songa, huyu anatufanyia nini?
Haizi wafanyia chochote. Kwa hivyo wewe ulijuana na Zawadi 2024.
Miaka 2 iliyopita.
Miaka 2 iliyopita.
Na kwa nini unasema wiki mbili?
Unaona sasa?
Alafu daktari, kama huja notice kitu, nikianza kuuliza kitu Zawadi anaanza kurusha kitu yake.
Unasema wiki mbili kwa nini?
Kwa unamprotect, si ndio?
Anajaribu kumfunika, anajaribu kumfunika.
Anajaribu kumfinika.
Ndo asiongee ukweli.
Ndehe.
Lakini nguvu zake saa hii haziwezi fanya kazi. Na huyu nitamwamsha tu saa hii. Ehe. Kwa nini ulikuwa unasema wiki mbili kabla ya miaka mbili?
Sasa Zawadi amekueleza hivyo? Amekwambia hivyo?
Aliniambia, mimi wacheni tu niwaambie ukweli.
Usitudanganye sisi.
Amekwambia hivyo?
Aliniambia mambo ya hapa ishiange hapa, nisiwahi peleka huko nje.
Oh, usiwahi sema ukweli.
Alisemanga nisiwahi sema huko nje, na mimi wacha tu niseme tu juu labda hata nyinyi mnaweza nisaidia.
Sie tukusaidie. Ongea.
Nikusaidie wewe na mganga yako. Utajua mahali mtapelekana.
Mimi sikujui. Wewe si wangu tena.
Kijana wangu asharudi kwangu.
Yesu nisamehe.
Mganga, unajua mimi nachapanga watu.
Kijana wangu siwezi mkubali na wewe kabisa. Sitaki.
Msichana anajua hadi kwa waganga.
Sasa mimi naendanga mbali.
Sitaki. Wewe mtoto mdogo sana.
Mimi naendanga mbali sana.
Mbali ni wapi?
Mimi naendanga Tanzania, Zimbabwe.
Huko kwote, huko kwetu unaenda kufanya nini?
Sasa naendanga ule analeta mashida yake sasa nimwambie mashida yake yote. Sasa unaona huyu mlembo sasa alikuwa ananiambia shida yake, sasa ndio nilimpatia ile nilimpatia mti yangu akaenda kuweka vizuri na yeye akaenda kuweka vibaya sana. Sasa hapo na wewe ndio nasema sasa ulikuwa unasema tifanye aje?
Sasa amekuwa na nguvu ya kuongea.
Unaona amekuwa
Oh.
Ameanza.
pia mganga mwenyewe ni mang'aa.
Wakati mmoja kuongelesha Zawadi.
Unauliza tufanye aje? Unajua mimi nachapanga watu.
Mpe dawa yake daktari.
Mpe dawa yake. Mimi hata siwezi ongea. Mpe dawa yake.
Mpe dawa yake daktari, hata yeye.
Hata yeye ahangaike venye huyu mwingine alihangaika.
Venye Yasin amepitia na yeye apitie.
Pia Zawadi muongeze.
Hmm?
Si yeye ulikuwa umekuja hapa ajili yangu, si ndio?
Wapewe dawa wote.
Mganga, nakupatia mara ya mwisho.
Last chance.
Nakupatia
Aongee ukweli.
Last warning.
nafasi mara ya mwisho.
Hii ni nini uko nayo kwa mkono?
Ngoja, nataka aongee ukweli.
Hii ni okanga hii.
Nataka aongee ukweli.
Unaona?
Ehe.
Yasin.
Anaendelea na kumfunga mdomo ili asiongee.
Daktari ndio kwa hapa.
Nataka aongee ukweli, nampatia nafasi ya mwisho. Uongee ukweli wako na Zawadi. Na huyo mwanaume ambaye ulimtuma kwenda kutafuta usaidizi. Na hii ni mara ya mwisho nakupatia.
Ati ulikuwa sasa ulikuwa unasemaje? Sasa ulikuwa unanisema hii ni mara ya mwisho kunipea. Sasa na mimi nakwambia mimi vile nilipatia Zawadi vitu ile nilimpatia, aende anitusie vitu ile limpea. Alete. Sasa atalete hapo ndio daktari sasa tuongea maneno ya kuhusu Diana.
Oh, kwa hivyo unataka Zawadi alete vitu ulimpatia ndio tuendelee kuongea. Kwa hivyo saa hii,
Nitazitoa wapi?
kwa hivyo
Nitazitoa wapi na uliniambia niweke kwa chai na mimi nikaweka kwa maji. Nitazitoa wapi si alikunywa?
Sasa utatoa wapi aje?
Unaona?
Unaona venye
Utatoa wapi aje?
Unaona anamfunga?
anamfunga
Acha. Nilishamwekea akakunywa kwa maji.
unajua huyu daktari, huyu ambaye wanasema ni daktari,
Nilishaekea Yasi.
Unaona?
Nilishaekea Yasi na kakunywa, sasa mimi nitatoa wapi?
nataka ni mgange pia mimi.
Ebu fanya hivyo.
Nitatoa wapi sasa?
Kwa sababu
Fanya kazi yako daktari.
Hii yote imeanza na wewe.
Hebu fanya kazi yako daktari, mimi hii sijawahi ona.
haya, umesema ukweli uongei, si ndio?
Ukweli mimi nimeshakwambia ukweli.
Ukweli gani? Umesema lazima alete vitu zenye ulimpatia ndio tuongee. Kwa hivyo saa hii huwezi ongea na huwezi sema chochote.
Siwezi sema chochote.
Hebu ongea ukweli wewe.
Lazima alete hiyo mali ilimpea.
Sasa atatoa wapi na anasema alitumia?
Nitatoa wapi na bwana wangu alishakunywa? Si uliniambia nimwekee na nikamwekea akakunywa.
Mnataka kuniharibia mtoto nyinyi?
Sasa atatoa wapi? Mi vitu zako si nilimwekea kwa chai na nikakoroga.
Hata sasa ndio alikuwa sasa alikuwa ana
Nitazitoa wapi?
Na hizo vitu ulikuwa unapewa unaweka kwa nyumba.
Hizo vitu zingine mi niliweka chini ya mattress.
sasa ulikuwa unaniambia
Niliinua kitanda nikaweka hapo chini. Na hiyo ingine yenye alikuwa amenipea mbili, moja ya kuweka chini ya mattress na hiyo ingine naweka kwa chai na ni mix.
Huyu mganga nataka ulimpatia nini na nini na nini na zilikuwa za kazi gani?
sasa alikuja akanieleza akaniambia nimpatie mzee yake ako na pesa. Atakuwa anamsikia analeta anamsikia kidogo hivi analeta pesa.
Na wewe ulikuwa unapata pesa ngapi kwa hizo?
Sasa alikuwa ananipatia, alikuwa anamuitisha ngili 10.
Anadanganya.
Uko sure na chenye unasema?
Niko sure.
Huyu mganga anadanganya.
Niko sure.
Zawadi ulikuwa unampatia 10,000 kweli?
Mchanganyika, mchanganyika.
Mi aliniambia nimletee mbuzi kama 10 na bado nimpee kama 30,000, na akaniambia pia niendee ng'ombe nikamnunulia na nikaleta hadi hapa. Hizo zote nilimletea.
Hadi kondoo. Akondoo.
Ndio akaniambia hiyo roho ya bwana yangu itaenda kwa kondoo, akuwe mjinga kama kondoo.
We, daktari mganga kazi yako
Naona mi sikuwa najua, yeye ndo alikuwa ananiitisha hizo vitu zote. Na mi nilimpea juu nilikuwa nataka pesa. Mi sikuwa najua kama itakuwa.
Na hizo mbuzi 10 ulikuwa unamletea baada ya siku ngapi ama baada ya miezi ngapi?
Nilimleteanga tu wakati nilikuja, wakati nilikuwa na, aliniambia kwanza nikiona bwanangu ananipea pesa ndio nitamletea hizo kondoo na mbuzi, lakini pesa nilimpea.
Haya, pesa ulikuwa unampatia kiasi gani kila mwezi?
Alikuwa anasema nimpee kitu kama 30,000, hata saa zingine anakataa hiyo 30 anasema 50. Ndio namwambia anipunguzie.
kila mwezi.
Yasi, umesikia pesa yako mali inaenda kwa mganga.
We?
Mganga, unacheza na mimi, si ndio?
Daktari, siwezi cheza na wewe.
Unacheza na mimi.
Siwezi cheza na wewe. Mimi nimekueleza ukweli ile ndani hata saa hii alikuwa.
Kwa nini unanidanganya?
Kwa nini saa hii amekuja kwangu tena? Kwa nini?
Mimi ndo nilimtuma hapa. Si alifika hapa usiku?
Kuhusu Zawadi.
Siku yenye alifika hapa, si alifika hapa usiku? Ulijiuliza kwa nini hiyo masaa amekuja na amekuja na towel? Au kumuuliza hiyo maswali?
Mbona amekuja akiwa hivyo?
Nimuuliza, takuwa tunaongea. Akaniambia ile nini nilimpatia ikutumika. Ikutumika poa.
Na akwambia kwa nini amekuja usiku?
Sasa kuingia kwangu usiku, unajua sisi wakanga sisi tunapeananga hivi vitu usiku. Lazima tunapeananga, huwezi peananga mchana, lazima upeananga usiku.
Nataka uambie watu ukweli, kwa nini usiku na si mchana? Usiku kuna faida gani?
Usiku wa manane.
Usinyamaze, ongea.
Sasa usiku unajua hii ni vitu ya ushetani. Hii inakuanga vitu ya ushetani. Lazima hii vitu ya ushetani tutumie kwa lugha ya usiku. Unaona? Mchana kila mtu anajua huyo ni mkanga, huyo ni mkanga, huyo ni mkanga.
Na leo imekuwaje tumekupata hapa mchana?
Mchana.
Sasa
Unatuficha nini wewe?
Ama saa hii wewe kwako ni usiku, la unaona tu tuko mchana.
Kuna venye daktari amemfanyia.
Oh, ndio wakakaa mchana.
awe daktari kweli? Daktari. Lakini huwezi niweza.
Eh?
Huwezi niweza.
Haya. Huyo mwanaume ulimtuma wapi?
Mwanaume. Mwanaume pipi.
Si mwenye alikuwa na Zawadi.
Mwenye alikuja na Zawadi hapa hiyo siku usiku. Huyo mwanaume ulimtuma wapi? Kwa sababu hayuko hapa.
Wacheni mimi niwaambie tu kweli, tulikuwa tunakuja na yeye na yeye mimi sijui alienda wapi, alipotea tu, mimi
Unaona?
Unaona anamfunga
nikakimbia. Juu mimi
Unamfunika
mdomo.
nilikuwa nakazwa kujikuna, nilikimbia nikakuja hapa kwanza nione kama naweza saidika kwanza.
mdomo.
Juu vitu zimeenda vibaya. Juu hiyo vile alinipea mimi nilikuwa niweke kwa chai na mimi nikaenda nikaweka kwa maji, ndio maana mlinipata. Kama ningeweka vizuri nyie hata hamungenipata. Hivyo ndo alikuwa ameniambia sitawahi patikana.
Alikuwa amekwambia hautapatikana.
Alikuwa ameniambia nikifanya mambo vizuri sitapatikana.
Lakini ukapatikana.
Si juu niliweka kwa chai na nilifaa niweke kwa maji.
Mganga, utaongea ukweli ama uongee ukweli?
Hauna nguvu.
Hana nguvu. Daktari hana nguvu.
Nguvu atapata tu saa hii. Utaongea ukweli ama utaongea?
Daktari, ukweli nimesha kuambia ukweli. Ukweli nimesha kuambia.
Huyu Kuna kichwa.
Hakuna ukweli umesema. Hakuna ukweli umesema.
Unaona hata yeye hataki kusema ukweli.
Na mwenye tulikuwa na yeye alishapotea. Mwenye tulikuwa na yeye alishapotea, mimi sijui alikuwa wapi. Huyo mwenye tulipatikana naye na bwana wangu, mimi sijui alienda wapi.
Wewe ulikuja na nani hapa kwangu?
Na ulikuwa unampea pesa yangu.
Nilipatikana na yeye kwa nyumba na sijui mahali alienda, alikimbia. Mimi na mimi nikakuja hapa juu nilikuwa nasikia kujikuna.
Na kabla ukuja uliniambia aje? Kabla uingie hapo ulikuja uliniambia aje?
Si nilikwambia mambo ilienda vibaya nikapatikana na hao watu mimi hata siwajui.
Na sasa umepatana na daktari wapi? Daktari umemtoa wapi?
Walikuja na bwana wangu, mimi sijui pali walitoana, walikuja na bwana wangu ndo wakuje kutufumania na huyo kijana.
Unajua utaongea ukweli. Ongea ukweli. Ongea ukweli.
Ongea.
Ongea ukweli.
Daktari, wacha tufanye hivi. Wacha tufanye hivi.
Ongea ukweli. Utaongea ukweli ama uongee ukweli?
Huyu msichana